Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu watu wa Mungu.
Amen.
Karibuni sana kwa ajili ya masaa haya. Yesu kupitisha ujumbe wa Yesu Kristo kwa watu wake ule ambao Mfalme Yesu alionipa kwa wanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu ni kuwakaribisheni tu kwa masaa haya kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ibada za meza ya Bwana ama Holy Communion Services. Mfalme Yesu Kristo alinipa na akaniambia kwamba kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 mwezi huu, hiyo ni kuanzia siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday. Hizo ibada Yesu Kristo akaniambia, Mfalme Yesu akasema kwamba mwanangu, sio ibada tu za kutumia damu yangu mimi na mwili wangu, ila itakuwa ni ibada vile vile za kupeana nyota ya cross border Interluding Star. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is two services combined, the Holy Communion Services and cross border Interluding Star for 6 days from date 12, which is on Tuesday next week, to date 17th on Sunday next week. Amen.
Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu, ule na matatizo yako yafika tu. Ikiwa unajua kitu ambacho kinaitwa mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo ni nini, utafika utatumia. Kama unajua kitu kinaitwa nyota ni nini, wewe utafika utapata yako, utafanikiwa wewe, ubarikiwe wewe tu kwa utukufu wa Kristo. Karibuni sana kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, NairobiAltar KITENGELA, yule mchacha ambayo iko KOROMPOI, maeneo KITENGELA. Karibuni sana watu wa Mungu. Amen.